Lakini ndugu zangu wananchi, katika kata yetu ya Msua na zenye wakazi jumla ya 19,311, 9,470 na wakina mama ambao ni wanawake 9,841. Idadi hii ni kwa mujibu wa sensa. Na Msua, niende kwenye malengo ya ukusanyaji wa mapato kwa sababu serikali ili iende lazima ina mapato. Malengo ya ukusanyaji wa mapato ndani ya kata yetu, mapato ya kimkakati mwaka 2023, mapato ya kimkakati kipindi cha mwaka 2022 2023 jumla ilikuwa ni milioni 51,553,000. Hali halisi ya ukusanyaji wa mapato kwa kipindi cha mwaka 22 23 Julai Juni, yani mwezi wa sita mwezi wa saba, ni shilingi milioni 41,648,720, ni sawa na asilimia 80.7. Ni shilingi milioni 34,417,000. Na hali halisi ya ukusanyaji wa mapato ni shilingi milioni 41,648,720, sawa na asilimia 121.1. Hali kadhalika malengo ya ukusanyaji wa mapato kwa kipindi cha robo ya nne ya mwaka 22 23 ya kimkakati ni milioni 12,888,250 na makusanyo halisi ni milioni 545,305, ni sawa na asilimia 39.1. Na malengo ya kibajeti ni shilingi milioni 8,604,250 na makusanyo halisi kwa robo nne ya mwaka ni shilingi milioni 5,045,305, sawa na asilimia 58.6. Ndugu zangu wananchi, kata yetu ya Msua ina watumishi wafuatao. Mtumishi wa kwanza tunaanza na afisa mtendaji wa kata, yuko mmoja. Afisa elimu kata, elimu ya msingi na sekondari, yuko mmoja. Afisa ugani ambaye mlimwona msema na mama mmoja. Afisa afya mmoja. Askari kata kama mlivyomwona hapo nyuma amevaa jezi mmoja. Watendaji wa mitaa watatu, mmoja alikuwa masomoni ameshahitimu amerudi. Ndugu zangu wana Msua, kata yetu ya Msua ina taasisi nne za kiserikali zinazofanya kazi. Taasisi ya kwanza ni taasisi ya shule ya msingi King'ombe, ya pili ni zahanati ya King'ombe, ya tatu shule ya sekondari ya Chanji, lakini ya nne ni ofisi ya afisa mtendaji wa kata. Lakini pamoja na hilo